Kwa majina naitwa Gabriel GEAY, nimezaliwa mkoa wa Manyara, wilaya Babati, kata ya Madunga. Nilikulia Madunga, kijiji cha Madunga, ambapo nilipata elimu yangu ya msingi huko na elimu ya sekondari pia katika shule ya sekondari Umagi ambayo iko wilaya Babati, ambayo iko kata ya Madunga. Nilipata elimu ya chuo cha utumishi wa umma Singida mwaka 2013. 2014 nikajiunga rasmi kwenye mchezo wa riadha nikiwa hapa Arusha kambini, nikiwa chini ya kocha Mwalimu Thomas ambaye nilianza kufanya mazoezi na yeye kuanzia mwaka 2014, ambapo niliweza kushiriki mashindano mbalimbali ya riadha yaliyofanyika ndani ya nchi na hatimaye nikafikia viwango vya kushiriki nje ya nchi kwa nchi tofauti tofauti kuanzia mwaka 2014 mwishoni, 15 hadi sasa.
Okay.
Na kwa sasa maisha yangu ni hapa Arusha, nafanya mazoezi hapa Arusha na naishi Arusha.
Okay.
Ndio.
Na ilikuwaje ukajigundua kwamba wewe ni mwanariadha? Kwa nini usiwe mwanasoka au usishiriki michezo mingine ukaingia kwenye riadha? Kipaji chako ulikigundua vipi?
Mimi nilivyokuwa mdogo kwenye pita pita zangu huko nyumbani nikiwa na kwenda hapa na pale, nilikuwa nakutana na wanariadha wakifanya mazoezi huko nyumbani. Niliona pia mafanikio ya wanariadha waliotanguliaga huko mbeleni. Yale mafanikio yalinishawishi kwamba kwani mimi siku moja sintaweza kuwa mwanariadha kweli? Na nilipokuwa shule ya msingi, nikiwa kwenye mazoezi hapa na pale, kwa shuleni, kwenye majukumu yangu, najikuta nakimbia, yani ile nakimbia na nikiangalia kwamba na uwezo wa kukimbia, nikajikuta nikapenda kukimbia. Ikaniingia akilini kuanzia nikiwa shule ya msingi, na nilianza kukimbia, kufanya mashindano mbalimbali ya shule na mashindano ya hapa na pale nikiwa darasa la sita shule ya msingi. Nilipofikia kuwa sekondari, elimu yangu ya sekondari, nilishiriki michezo ya UMISETA yaliyokuwa yanafanyika ngazi ya shule hadi taifa. Kuanzia wakati huo nilijua kwamba na uwezo wa kukimbia.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu anaitwa Paulo Wema. Huyu ni nani kwako?
Paulo Wema alikuwa ni rafiki yangu, tokea rafiki wa utotoni. Tulikuwa tukifanya majukumu mbalimbali tukiwa huko nyumbani. Yeye ni mmoja, yani yeye ndo aliyenifanya mimi nadhani nikimbie kwa sababu kwenye harakati zake babake alikuwa anajua kwenye upande wa riadha. Kwa hiyo akamwambia kwamba kama unataka kufanya mazoezi, yeye binafsi akaambiwa kwamba tafuta vijana wako wawili ambao unaweza kufanya nao mazoezi na unaona kwamba labda wana uwezo wa kufika mbali. Sasa kwenye harakati zetu zile za utoto, tukiwa utotoni na nini, tukiwa shule ya msingi, tulikuwa pamoja kwenye majukumu hapa na pale, tukiwa machungani, akaja kunieleza hilo swala. Alivyonieleza nikakubaliana nalo, na pia nikaona kwamba kabisa naona kama vile nimefikia ndoto zangu, sababu nilikuwa na matamanio kabla yeye kuniambia. Kwa hiyo alivyoniambia moja kwa moja tukaanza. Nikawaambia wazazi wangu wakaridhia kwamba mimi nifanye mazoezi kama nitaweza. Nikamwambia mimi nitaweza. Kuanzia wakati huo nikaonyesha jitihada zangu kwenye mazoezi huko kwa nyumbani. Hatimaye 2016 nikaweza kushiriki mashindano yangu ya kwanza ya kukimbia ambayo yalifanyika Babati.
Mashindano yalikuwa yanaitwaje?
Yanaitwa Babati Half Marathon, lakini mimi nilikimbia upande wa watoto cha kilomita 5.
Okay.
Chini ya watoto wa miaka 15 kama sikosei. Nilikimbia nikapata nafasi ya 4 wakati huo nikiwa nakumbuka nikiwa na miaka kama sikosei miaka 12 hapo. Kwa hiyo wakati huo nikajiona kwamba sasa naona nimefikia sehemu sahihi ambayo ndio ilikuwa matamanio yangu. Kwa hiyo kwenye hizo harakati nikaendelea kufanya mazoezi, nikawa karibu sasa na baba yake ambaye ndio alikuwa anajua riadha ikoje. Kwa hiyo alikuwa ananipa, ananishauri, ananiambia kile, ananipa historia hapa na pale, ananielekeza nini cha kufanya, nilikuwa nafuata maelekezo yake nikiwa nyumbani na akinipaga yale maelekezo kwa sababu yeye hakai nyumbani kwa wakati huo, huwa anakuja kila weekend.
Okay.
Kwa hiyo akinipa ile kila weekend nikikutana naye ananipa maelekezo, mimi nikawa nafanya kama anavyoniambia. Kwa hiyo nikaendelea na Hizo harakati, nikaendelea kuwa na huo moyo wa kuendelea kufanya na hatimaye nikaweza kufikia kwenye malengo yangu yale ya kufikia, yani kuwepo hapa Arusha na kuwa yani na yani kuwa na kuwa mwanariadha rasmi ya.
Kuwa mwanariadha kwenye hatua ambayo upo sasa hivi. Na process ilikuwaje? Toke Manyara ufike Arusha. Yaani nani alikuambia sasa hutakiwi kukaa tena Manyara, unatakiwa kuondoka uende Arusha, angalau ndo utapata mazoezi vizuri?
Wakati niko shule ya sekondari nilishiriki michezo UMISETA. Kwa hiyo michezo UMISETA kanda tulikuwa tunafanyia hapa Arusha na tukiwa tunafanya mazoezi hapa pa uwanja wa Ilboru. Kwa hiyo nilikuwa naona wachezaji wakubwa wakati ule ambao kwa sasa ni kama sisi, ukiwa wanafanya mazoezi na mimi nilikuwa najifunza nini wanachokifanya. Muda mwingine na vizia angalau na mimi nifanye nao kidogo, japo uwezo wangu ulikuwa mdogo kwa wakati huo sababu nilikuwa mdogo pia. Kuanzia wakati huo sasa ni baada ya kumaliza sekondari nikaenda chuo. Nikiwa chuo nilikuwa nafanya mazoezi, nikapata kikundi cha wanaofanya riadha ni kimataifa. Nikafanya nao mazoezi nikiwa Singida, nikiwa chuo. Kwa hiyo nikawa najipa muda wangu wa ziada ule ambao sikuwa na vipindi naenda mazoezi. Baada ya kumaliza chuo nikaja Arusha sasa rasmi, yani kupitia huko changu, sababu nilikuwa najuana naye tokea UMISETA.
Okay.
Kwa hiyo akaniambia nije, ikawa fursa kwangu kufika kwenye mazingira kwa Arusha na kuniwezesha kwa hali na mali ili niweze kufanya mazoezi na kufikia malengo yangu.
Unasema kuna wanariadha wakubwa ulikuwa unawaona. Mmoja wapo ni nani labda ambao ulikuwa unamsemea ambao ulikuwa unamuona kipindi hicho na unatamani kufanya naye mazoezi?
Mmoja wapo ni Fabian Joseph.
Okay.
Ndio nadhani na yeye pia yuko hapa sasa hivi.
Yuko hapa.
Ndio.
Okay, nzuri. Ambao unaweza kusema ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanakushawishi sana kuendelea kwa ili uwe mwanariadha bora lazima umwangalie.
Yeah, alikuwa ananishawishi kwa sababu wakati ule yeye ndio alikuwa anafanya vizuri kimataifa na ndio alikuwa na jina kubwa, na kwenye mazoezi nilikuwa namuona kabisa akiwa mstari wa mbele na anapofanya. Kwa hiyo alikuwa ananihamasisha mimi sana niwe kama yeye.
Okay.
Ndio.
Na kwa kipindi chako chote cha riadha, safari yako ya kwanza nje ya nchi ilikuwa ya nchi gani? Ulienda nchi gani?
Safari yangu ya kwanza ilikuwa mwaka 2014 mwezi wa 12, nilienda nchini Angola.
Angola.
Ndio.
Ilikuwa mbio gani?
Ilikuwa inaitwa São Silvestre 10 km ambayo inafanyika Luanda, Angola.
Okay. Okay.
São Silvestre.
Okay. Mafanikio yalikuwaje?
Mafanikio yalikuwa sio mazuri kwa sababu nadhani kiwango changu kilikuwa kidogo, lakini ilikuwa ni sehemu ya kujifunza. Nilikuwa namba 10 na kama sikosei 17.
Okay.
Yeah.
Lakini ulipata exposure kwamba unaweza ukafanya vizuri zaidi huko mbele.
Yes, kwa sababu nilikutana na wanariadha wakubwa sana duniani waliokuwa na majina makubwa. Ndio.
Umeshiriki Olympic?
Ndio nilishiriki Olympic mwaka Olympic ya mwaka 2020 ambayo ilifanyika 2021. Ndio.
Ilikuwaje, maandalizi yalikuwaje Olympic?
Olympic maandalizi yalikuwa mazuri, ila bahati mbaya wakati naelekea kwenye mashindano yenyewe nilipata injury, nilikuwa naumwa mguu. Kwa hiyo kwenye zile hatua za mwisho mwezi mmoja kuelekea kwenye mashindano nilikuwa na shida ya mguu, kwa hiyo sikuweza kufanya mazoezi vizuri na ikanipelekea nisiweze kumaliza yani haya mashindano.
Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Lakini ulionaje yani kwenda kwenye Olympic ilikujengea kitu gani kwenye akili yako? Sababu yanatajwa ndio mashindano makubwa zaidi duniani. Kushiriki tu hata kama hukufanikiwa.
Mimi kwangu niliona kwamba nilifikia malengo ambayo ilikuwa sehemu ya matamanio yangu, kwa sababu hata wakati nilipokuwa kwenye michezo UMISETA, nilipata saa kukaa pamoja siku moja na aliyekuwa ambaye ni meya wa Arusha, Maximilian Range. Akatueleza kwamba tuwe na malengo makubwa, malengo makubwa ya kushiriki mashindano makubwa yale yako mwisho duniani kama Olympic, World Championship, World Cross Country na hizi major marathons ambazo ndo mbio ambazo zinajulikana duniani zaidi na ndio yenye kuwa na mafanikio makubwa.
Okay.
Ndio.
Na wakati mwingine imekuwa ikisemekana ya kwamba maandalizi ya riadha ni magumu sana. Wewe unayaonaje wakati unajiandaa kwenda kwenye mashindano makubwa?
Maandalizi ni sio marahisi kwa kweli, kwa sababu yanahitaji muda mrefu. Ule muda mrefu wa kusema kwamba huwezi kusema kwamba leo nimeanza riadha. Yaani leo mtu anasema yes, naanza riadha nikiwa na malengo ya kwenda Olympic ya mwakani. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa anayeweza kufanya hivyo ni yule ambaye amefanya mazoezi kwa muda mrefu, amekaa kwenye riadha kwa miaka kadhaa angalau, kwamba anaweza akawa sasa amekomaa, amepata ule uvumilivu wa muda mrefu na nini, ile riadha sasa mbio imemkaa kwenye mwili. Kwa sasa anapofanyiwa maandalizi ya kuelekea kwenye hayo mashindano, ana uwezo mkubwa kupata vigezo vya kushiriki hayo mashindano.
Okay.
Ndio.
Na tukiwa hapa tumeona unafanya mazoezi nafikiri ni zaidi ya lisali moja, na inaonekana ni mazoezi magumu na hali ya hewa ni baridi kali.
Ndio.
Hii mnajiandaa kwa ajili ya nini?
Huwa tunajiandaa kila wakati kulingana na mashindano yote yatakayotokea mbeleni, japo unakuta kila mmoja ana malengo yake ya mashindano yaliyoko mbeleni. Sio kwamba wote tunaweza tukawa tuna target kitu kimoja. Kama mimi nakuwa na maandalizi ya kweli kuelekea kwenye mashindano yangu iliyoko kwenye program yangu hapa mbeleni, kuna kila mmoja yuko kwenye mashindano, wengine ndio wameanza. Yaani ndio wamesema kwamba wana muda mchache kwenye tasnia ya riadha. Kwa hiyo yeye lazima afanye mazoezi ya mara kwa mara ili kujijengea kwenye mwili wake kwamba miaka ya mbeleni angalau na yeye awe kwenye viwango vya kuwa na mipango ya mashindano yaliyoko mbeleni. Lakini kuna mashindano ya ndani yanayofanyika ambayo ni madogo madogo, kwamba wao wanaweza kufanya kama sehemu ya majaribio, yani kujipima na kupata experience kwenye mashindano, kwamba anapoelekea yani kulingana anavyofanya hayo huko mbeleni anakuwa na experience ya kutosha kwenye mashindano makubwa yanayokuja hapo mbeleni.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mashindano yako ya mwisho yalikuwa ni makubwa, yalikuwa ni Boston Marathon.
Ndio.
Maandalizi yake yalikuwaje? Ndio yalikuwa kama hivi au ulifanya kitu cha ziada zaidi?
Maandalizi yangu ni kama hivyo, kwa sababu hii ni kama sehemu ya programu yangu ambayo huwa nayafanya kila wakati, kwamba kila kunapokucha na kuwa na programu yangu, kwamba na mazoezi yangu huwa nafanya mazoezi tunafanya kila siku, kwamba inapofika Jumatatu siku hii ninafanya mazoezi yangu kama sehemu ya kazi yangu, na kama niko kwenye ratiba kwamba Jumatatu nafanya nini, Jumanne nafanya nini, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Kwa hiyo sasa haya yalikuwa sehemu ya programu yangu ya Jumanne huwa nayofanya kila wakati.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kila Jumanne ni hivi.
Kila Jumanne ni hivi.
Jumatatu kuna utaratibu wake tofauti.
Ndio.
Mfano Jumatatu kunakuwa na kitu gani?
Jumatatu naweza nikafanya mazoezi yangu ile kama tunaita morning run. Naweza nikatoka nyumbani kama kawaida ile naamka nyumbani bila kwenda na mtu yoyote, au nikiwa na training mate ambaye nakaa naye pamoja. Naweza nikatoka naye tukaenda barabarani, tukaenda kwa umbali ambao sisi wenyewe tunapanga kwamba tunaenda lese kilomita 20, kilomita 18, 10 na ngapi, inategemea, au 15 kulingana na tutakavyopanga.
Okay.
Yeah.
Mnajipangia wenyewe, sio mwalimu anakwambia. Hiyo ndio mko wenyewe.
Ya hiyo tunajipangia asilimia kubwa wenyewe, lakini kupitia ushauri wa kocha.
Ah, okay. Kwa kocha ndo anakuwa anapa ushauri kwamba leo mtakiwa mfanye hivi kwenye kiwango hichi hapa.
Ndio. Ndio.
Jumatano inakuwa tofauti au Jumatano urudi uwanjani?
Jumatano turudi uwanjani, tunaenda barabarani kama Jumatatu. Lakini sasa inategemea distance hiyo lazima ifanane na ile ya Jumatatu, inaweza ila kidogo 14, 12, inakuwa kidogo ni ndogo kuliko ya Jumatatu.
Okay. Ah, inaweza ikawa ndefu zaidi au ndogo. Ah, okay.
Ndio.
Ambao Alhamisi.
Alhamisi tunarudi kama hivi uwanjani au tunaenda sehemu nyingine, lakini program inafanana na hii tunayofanya uwanjani.
Okay.
Ndio.
Hamna siku ya mapumziko kwa kweli.
Siku ya mapumziko kwangu ni Jumapili peke yake.
Jumapili peke yake.
Ndio.
Ratiba yako ya kula ikoje? Sababu wanariadha wengi wanaambiwa ni watu ambao wanaangalia sana aina ya vyakula wanavyokula. Wewe ratiba yako ikoje?
Mimi ratiba yangu ya kula, nakula kawaida, nasema kwamba labda morning breakfast, yani breakfast, lunch na dinner, lakini asilimia kubwa nazingatia pale ninapohisi kula. Yaani ninapokuwa na njaa ndo huwa nakula. Hata ikiwa mara 5 kwa siku.
Lakini unakula ukiwa na njaa au kwa ratiba ya kwamba asubuhi, mchana na jioni?
Ni nakula nikiwa na njaa. Hapana, nakula nikiwa na njaa.
Mara nyingi ukiwa na njaa unaweza ukala mara ngapi?
Nikiwa na, yaani naweza nikala hata mara 5 kwa siku.
Mara tano kwa siku.
Mara 5 kwa maana kwamba sawa asubuhi naweza nikapata chai kidogo au chochote kile au nini, saa 4 naweza nikapata supu au kitu chochote, labda kama narudia chai kulingana na ninavyosubiria let's say lunch, kwamba ifike muda wa lunch na njaa lazima nipate kitu kidogo. Ikifika lunch nitakula, naweza ikafika saa 10 nikala chochote, usiku nikala nilale, asubuhi niamkie mazoezi. Ndio.
Turudi kwenye Boston.
Ndio.
Boston Marathon nilifuatilia kidogo.
Ndio.
Niliona ya kwamba wakati unakimbia muda mrefu sana wewe ndio ulikuwa mbele.
Ndio.
Ulikuwa unaonekana kwamba una nafasi kubwa ya kushinda. Lakini dakika za mwisho ukaja ukashika nafasi ya pili.
Ndio.
Hii ilikuwaje kwako?
Mimi kwanza kwenda kwangu Boston nilikuwa na imani kwamba nitafanya vizuri. Nilikuwa nasema naweza nikashinda, lakini siwezi kusema kwamba 100% kwa sababu naenda kushindana. Ninapokuwa pale Kulingana na maandalizi yangu najiamini kwa namna fulani kusema kwamba yes, naweza nikafanya. Kwa hiyo sasa nikawa nafanya kulingana na nilivyoandaa bila kumwangalia mtu.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa muda mwingine inaweza kuwa kama sehemu ya tekniki ya mimi kusema kwamba nikifanya hivi naweza nikajitengenezea nafasi ya kushinda namba moja. Lakini basi nikishinda namba moja basi angalau tatu bora nisitoke. Na hata kwenye malengo yangu nilipokuwa nafanya maandalizi na jinsi nilivyokuwa naona uwezo wangu, nilikuwa naona kabisa kwamba sitatoka tatu bora kwa namna yoyote ile.
Okay.
Ndio.
Maandalizi yalikuwaje? Kule ulikuwa unakimbia ni kilomita 42.
Ndio.
Maandalizi ulikuwa ukiwa unakimbia kilomita 42 unatakiwa ukimbie kilomita 80 huku wakati unafanya maandalizi 50 au chini ya pale.
Hapana, hatufanyi kwa kusema kwamba labda tunaweza tuka double. Hapana. Naweza nikafanya kwamba naelekea imebaki miezi mitatu au miwili. Naweza nikafanya umbali wa kilomita 45. Nikafanya kama sehemu ya training yangu nikiwa kabla naelekea kwenye mashindano, lakini sifanyi kama nilivyo kwenye mashindano, hapana. Naenda kwenye ile medium pace ya, yani ule mwendo ambao ni medium, sio ule wa mashindano na sio ule ambao uko chini sana, lakini angalau niende kwa kilomita 45 au 48, lakini at least nisishuke chini ya masaa 2 na dakika 50 mpaka masaa 3.
Okay.
Ndio.
Sawa. Baada ya kuona umemaliza nafasi ya pili, ulijisikiaje?
Mimi nilijisikia vizuri, nilifurahi kwa sababu ilikuwa sehemu ya malengo yangu ya kusema kwamba nisitoke tatu bora. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba sawa, angalau kwa sasa nimekuwa namba 2. Naamini kwamba kulingana na maandalizi yangu na malengo niliyojiwekea, yale malengo yangu ya kusema kwamba huko mbeleni nataka niwe namba 1 inawezekana.
Okay.
Ndio.
Kuna mwanariadha wa Kenya anaitwa Kipchoge.
Ndio.
Nafikiri ulimshinda.
Ndio.
Lakini ni kati ya wanariadha maarufu sana Afrika Mashariki. Ulishawahi kukaa naye mkazungumza baada ya mbio zile au kabla?
Hapana, sikupata muda kwa sababu ya kulingana na mazingira yeye binafsi yanavyojiweka, na kwa sababu ni kama mshindani wangu.
Okay.
Siwezi sema kwamba naweza nikaenda nikakaa naye nikaongea naye mawili matatu, japokuwa huwa zaidi huwa tunaongea baada hata na wanariadha wengine. Kabla ya mbio kila mtu anakuwa na tension yake ya kusema kwamba kesho itakuwaje au siku ya mashindano itakuwaje, kwa sababu ni mshindani wangu, lazima kuna namna nikae, siwezi kujiachia kusema kwamba mimi niko vizuri, sijui nini na nini, nimefanya hivi na hivi na hapana. Tutakuja kuongea baada ya matokeo kwamba kama nilionyesha kwamba mimi nilikuwa namba 5, wewe umekuwa namba 1, tunaweza tukaongea bana, maandalizi yangu hayakwenda vizuri sana, kwamba wakati tunaelekea huwezi kumuonyeshia mshindani wako mapungufu yako.
Ni kweli.
Ya baada ya kumaliza ndo naweza sema kwamba ya nini maandalizi yangu yalikuwa mazuri sana sababu nilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, au nilikuwa vizuri, nilikuwa naona kabisa kwamba hichi naweza nikafanya na nini. Kocha nitaelewi.
Wanasema ulilipwa hela nyingi sana baada ya zile mbio za Boston.
Nililipwa hela kulingana na, sio kwamba kwa sababu nilikuwa yani kwamba mshindi yoyote wa pili huwa imepangwa kwamba nalipwa hiyo hela. Kwa hiyo ni hela ilikuwa inaeleweka kwamba kila anayeenda pale anajua kabisa kwamba kwenda ya akishika nafasi fulani unajua kabisa unapata kiasi fulani.
Shika nafasi fulani unapata shilingi kadhaa.
Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo.
Ndio kiwango cha fedha kikubwa zaidi ambacho umewahi kupata kwenye riadha
Niseme kwamba niseme ni kikubwa, lakini ya ni kikubwa ambacho sijaishika kwa mara moja.
kwa mara moja.
Ndio.
Kuna mipango yako nafikiri umeshaipanga kwa ajili ya fedha hizo, nyingine utakuwa ulishaitekeleza. Kuna nini ambacho kimebaki ambacho unafikiri hichi ulitakiwa pia nacho ukifanye, lakini labda kile kiwango cha fedha hakikutosha?
Kiukweli na malengo na nilikuwa na mipango yangu kwa mbele ni ya kusema kwamba mimi huwa siku moja nataka nifanye 1 2 3. Ili kufanikisha hili lazima niwe na pesa ya kutosha ambayo sawa siwezi pata kwa mara moja, lakini kadiri ninavyorudi rudi nitapata kiasi fulani, nitaongezea, nitafanyaje, nitafanyaje, lakini hatimaye lengo langu nitimize malengo kama haya.
Okay.
Kwa hiyo hicho naona kwamba inaelekea kufanikiwa.
Okay.
Na malengo yangu kwa namna moja au nyingine yako njiani, na nilishaanza kwa namna fulani kwamba kupitia hizi pesa angalau sasa naona kwamba malengo yangu yanaendelea kutimia kama nilivyokuwa napanga.
Okay. Ni zaidi ya milioni 200.
Ndio. Inafika, lakini kulingana.
Sawa. Ni zaidi ya milioni 200 kwenye kiwango ulichopata.
Kwa mshindi wa pili ni kama milioni 1, yani milioni 150, lakini sasa kulingana na zile percentage nilipe tax na issue hapa na pale kikatwa katwa inaweza isifike 150, lakini sasa ukiunganisha na pia zile appearance fee ambazo tunapewa na bonuses inaweza nikafika milioni 200.
Inaweza kufika milioni 200.
Ndio.
Ni jambo zuri sana.
Ndio.
Kuna nilikuwa najaribu kupitia pitia.
Ndio.
Kaona baadhi ya makala ambazo zimeandikwa kuhusiana na zile mbio za Boston.
Ndio.
Lakini ilielezwa kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlivaa viatu ghali zaidi. Sema kwenye riadha kuna ranking ya viatu. Lakini kiatu chako ni moja ya kiatu ambacho kilitajwa ambacho kilikuwa ni ghali zaidi. Kiatu chako kilikuwa shilingi ngapi?
Kiatu changu nadhani ni zaidi ya, ni kama zaidi ya 400,000 na point ya kulingana na kusema kwamba sasa hivi kusema kwamba unaenda kushop online, yaani duka la Adidas kwamba ni bei ghali, na bei yani inakuwa haikuwa bei ghali tu, inakuwa bei ghali kulingana na wanaotumia kwa mafanikio gani wanayapata.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa na wao wenyewe kwa sababu wanatupatia sisi, sisi ndio tunao confirm kwa wengine ambao wanahitaji kununua kwamba hichi kiatu ni bora kiasi gani. Kwa hiyo inapoonyesha kwamba ni bora, lazima Adidas wauze bei ghali.
Okay.
Lazima wauze bei ghali.
Ulionekana ukiwa umeonekana unavaa sana vitu vya Adidas. Wewe una mkataba na Adidas au ni unapenda tu kuvaa vitu vya Adidas?
Mimi nadhaminiwa na Adidas, na udhamini wa Adidas kutokea mwaka 2017, kwa hiyo ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo wanaendelea kunidhamini, kuniwezesha kwenye upande wa training facilities, viatu, nguo na kila kitu, pamoja na kunilipa pesa.
Okay.
Ndio.
Ambao ni kama kiwango gani unalipa?
Kiwango changu sasa ni kubwa sana, lakini kwa namna moja au nyingine niseme kwamba almost inafika milioni 100 kwa mwaka, ndio.
Milioni 100 kwa mwaka. Vizuri pia. Adidas wanakulipa milioni 100. Jumlisha na hizi nyingine ambazo unapata, budget yako kwa mwaka wewe inaweza ikafika shilingi ngapi? Yaani unakadiriaga kama mwaka ukianza unasema mwaka huu nataka niingize shilingi kadhaa.
Kusema kwamba labda kila income ninayoipata kwa mwaka nikisema niweke pamoja huwa hazifanani kila mwaka, kwamba mwaka jana inaweza ikawa chini kuliko mwaka huu. Kwa hiyo naamini kwamba mwaka huu nitakachokipata mwakani ni zaidi. Kwa hiyo kama mwaka jana leseni ile kitu kama milioni 300 per year.
Okay.
Ya, lakini mwaka huu na imani kwamba inaweza ikaa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba inaweza ikaa zaidi. Kwa hiyo malengo yangu nataka siku moja angalau ifikie kiwango cha kusema kwamba kwa mwaka naweza nikapata angalau hata bilioni 1 hivi.
Okay.
Na ni kitu ambacho kinawezekana.
Sawa sawa. Maisha yako anasema ni private sana. Watu wengi wanasema maisha yako ni private sana, hawajui, hawajai kusikia kuhusiana na mke wako, familia yako kwa ujumla. Una mke, una watoto labda?
Mimi na mke na watoto.
Okay.
Ndio.
Sawa. Unaishi hapo hapo.
Hamna shida.
Una mke na watoto. Una nyumba ngapi GEAY mpaka sasa hivi?
Yeah, nyumba zangu sasa nikisema ni hesabu, sio kwamba ni nyingi sana. Kama tatu nne hivi, sio nyingi sana.
3 4. Wazee nao wako kule kule Manyara, wako huko mjini sasa hivi?
Wazee wako Manyara, ndo niliwajengea huko.
Okay.
Huko mapema mapema sana wakati nilianza kushikashika hela kidogo.
Kwa ulianza kuwajengea wenyewe kabla hujajenga za kwako?
Nilianza kujenga za kwao.
Okay.
Ndio.
Jambo zuri. Wengine wanasema wewe unajiandaa sana kwa ajili ya siasa baadaye. Sema unatarajia kuwa mbunge sio? Na ni mmoja kati ya watu ambao walienda bungeni wakapigiwa makofi kwa muda mrefu zaidi. Kumbuka nilikuwa naangalia ilikuwa ni zaidi ya dakika moja wabunge walipigia makofi kwa ajili yako. Hii inakujengea nini? Tuanze na lile la ubunge alafu tutakuja hili la kwenda bungeni.
Mimi kwa usema kweli, kwa upande wangu, unajua inaweza ikaja jambo bila kuwa na mategemeo.
Okay.
Sijafikiriaga kwamba ningepataga hata nafasi ya kuwepo bungeni na either niwe mbunge. Hicho sijawaza kwa kweli. Ila endapo itatokea huko mbeleni kwamba nikaona hii nafasi inanifaa, basi ikiwa kwenye sehemu ya kusema kwamba Mungu amenipangia siku moja, inaweza ikawa. Kwa sababu kwa upande wangu mimi kukutana na wabunge naona ni watu wa kawaida ambao ni kama mimi na nini. Kwa hiyo kuna ujasiri fulani ambao unaupata kusema kwamba Mbona na
Mimi na wenyewe ni sawa.
ni sawa tu.
I say, jambo, una medali ngapi sasa hivi za riadha?
Mimi kwa kweli niseme kwamba mimi medali nilizonazo ni hizi za mbio zenye mialiko. Yaani mbio ambazo huwa zinanialika mimi kushiriki kwamba nimepata namba 1, nimepata namba ngapi, namba 2, 3. Lakini niseme kwamba medali ambazo huwa tunazisema medal, huwa tunasema za World Championship, Olympics, African Junior, All African Games na World Cross Country, zile za kuwakilisha nchi huwa ndio huwa tunaziita kwamba ndio medali zile. Mimi kwa upande wangu kwa kweli sijaibahatika.
Una matarajio ya kupata hapo mbeleni?
Mungu akijalia naweza nitapatana na matamanio sana.
Okay.
Ndio.
Nimekuwa nikiona wanariadha wanavaa cheni, wanajiuliza sehemu nyingi. Kwa nini kuna wanariadha, mfano ukiangalia kina Mo Farah, ukiangalia kina Usain Bolt, wanavaa sana cheni wakati wa kukimbia. Lakini kuna mbio zingine unaona wanaambiwa wavue. Cheni ina nini kwa mwanariadha?
Mimi kwa kweli sijai experience jambo kama hilo, lakini huwa naona, mimi naona ni kama ni sehemu ya maisha binafsi ya mhusika.
Okay.
Sababu mimi kwa upande wangu sijai jaribu kuvaa cheni.
Okay.
Sijai jaribu na sijai fikiria. Ndio.
Okay. Nafikiri ni jambo zuri. Baadaye tutaendelea kujifunza huko mbele.
Yeah.
Tutajua labda zina nini, kwa nini wengi wao wanapenda kuvaa.
So.
Sasa hivi unajiandaa na nini? Hapo mbele kuna kitu gani kinakuja?
Hapa mbeleni yapo mashindano mengi sana ambayo binafsi na matamanio ya kwenda. Kuna mashindano ya dunia inaitwa World Athletic Championship inafanyika Budapest, Hungary, ambayo inafanyika mwezi wa 8. Endapo taifa litanichagua mimi kuwa mwakilishi, basi tutaona, na mimi pia kwa upande wangu nikiona kwamba inaweza kuwa na mashindano yenye manufaa ya kusema kwamba kwangu mimi nitaenda. Lakini pia kama kuna mashindano ambayo ni mengine yaliyoko mbeleni kwamba yanaweza kuwa manufaa makubwa kwangu, pia nitaenda. Nitachagua moja wapo kati ya hizo kwa sababu na mategemeo ya kushiriki mbio moja tu kwa marathon moja kwa miezi ya mwaka uliobaki. Na pia kuna Olympic ya mwakani. Pia nataka niwe nikimbia marathon mbili kabla ya Olympics. Hayo ndio malengo yangu. Kwa hiyo sasa kwa miezi iliyobaki ya mwaka huu angalau nikimbia marathon moja, ila nitachanganya na mbio zingine kama kilomita 10, 21 kulingana na nitakavyoona, kwa sababu hata sasa hivi napanga kwamba mwezi ujao, mwezi wa 6, nategemea kwenda Boston.
Okay. Okay.
Boston 10K kilomita 10 ambayo inafanyika mwishoni mwa mwezi wa 6, na pia nitakuwa Atlanta kuna kilomita 10 pia inaitwa Peachtree 10K.
Okay.
Na hizo mbio zote huwa na historia ya kushinda namba moja miaka ya mbeleni.
Una historia kubwa ya kushinda namba moja.
Ya kwenye hizo nilishawahi shinda, yani hizo mbio zote. Kwa hiyo wameamua kunialika, ndio.
Okay, kwa wamekualika tena. Ni mbio zingine ambazo zitakuongezea kipato sana.
Zina kipato japo sio sema kwa siwezi kuwa kubwa kama marathon, lakini sio sawa na kusema kwamba nimelala nyumbani.
Okay.
Ya, kwa na uhakika kusema kwamba napoenda mbio nitalipia expenses zote na nini, lakini pia naweza ku earn more than 10 million, sio kidogo, na pia naweza nikakimbia kila wiki. Sawa.
Okay. Ni jambo zuri sana.
Yeah.
RT wana msaada gani kwako kama chama kwenye mafanikio ambayo umepata?
Ndio. RT zaidi ya kunipa ruhusa au kunitambua kwenye documents zangu kwamba ninapohitaji visa, sidhani kama kuna mchango mwingine zaidi ya huo.
Okay.
Yani hivyo kunitambua kwamba wataniandikia barua ya kusema kwamba huyu ni mwanachama wetu au ni mchezaji wetu anaenda nchi fulani kwenye mbio fulani, angalau napoenda ubalozini watambue kweli mimi nimetoka, niko chini ya chama cha riadha Tanzania inanitambua. Ndio.
Hawawezi kufika, hawajawahi kufika hata kwenye mazoezi yako, wajue unajiandaa vipi, au kukusaidia kwenye vitu vingine vidogo vidogo kama mwanamichezo wao ambao ndio kuwawakilisha.
Hapana, huwa inategemeana na mashindano gani ambayo unalenga.
Okay.
Kama Boston ni mwaliko binafsi, RT haiwezi husika.
Okay.
Lakini inapotokea mashindano ya World Athletics ambayo wanaita World Athletics Championship, ambayo Athletic Tanzania ni mwanachama wa World Athletics, na haya mashindano yako chini ya World Athletics. Kwa hiyo wao lazima wapeleke mwakilishi au wachezaji wao ni ndio wanapata vigezo vya kushiriki hayo mashindano.
Okay.
Kwa hiyo wao sasa, kwa sababu haya mashindano ni ya kwao na mwaliko unatumwa chama cha riadha, Na ndo yako kwenye wachezaji wote watakuwa chini ya usimamizi wao, means kwamba wao ndo jukumu lao la kusema kwamba mimi wataniwezesha kwenye kunisupport kwenye upande wa mazoezi yangu, japo semi kwamba kwa riadha Tanzania inaweza ikawa kuna kiwango kikubwa sana. Kwa namna fulani wanajitahidi, lakini bado ya wanahitaji.
Na mko kusafiri safiri, ukienda Marekani, ukienda Uingereza, aidha atakuposti au atakupokea. Ni nini ambacho kipo kati yako na yeye?
Mimi nadhani Bongo Zozo kapendezwa na mimi kulingana na ninayofanya.
Okay.
Bongo Zozo zaidi ali ni post kabla ya kujiandaa na Boston.
Okay.
Alinitafuta baada ya Valencia Marathon ambayo nilifanya mwaka jana mwezi wa 12 ambayo nilikuwa mshindi wa pili. Nikaweka rekodi ya 8 duniani na nikaweka rekodi ya Tanzania pia. Baada ya kumaliza ile mbio aliona aliyenitangulia alikuwa Mkenya, akawa na bendera ya Kenya, lakini mimi sikuwa na bendera. Kwa hakupenda lile jambo, alitamani sana na mimi nilipomaliza pale angalau niwe na bendera ya Tanzania.
Okay.
Kwa alinitafuta akaniambia kwa nini ilikuwa hivyo, nikamweleza, akasema hapana, sasa kwa sababu sasa hivi unajiandaa na mashindano mengine, sio unajiandaa na Boston, lazima nijipange vizuri na mimi niwe sehemu ya watakao kuwepo na kushangilia siku ya Boston.
Okay.
Nitajitahidi kuwepo kwa Tanzania, nitahamasisha, shangwe zitakuwa nyingi ili wakushangilie Watanzania pia wajue kwamba nini unachoenda kukifanya.
Okay.
Ndo aliamua kufunga, yani wakati wa mawasiliano yangu mimi na yeye kupitia kwenye simu, akafunga safari yake kutoka aliko akaja Arusha, akafanya maongezi kidogo na mimi. Ndo mwanzo wa kuanza kunipost na kuambia, yani kusema, yani watu wanaomfuatilia kwamba ninaelekea kwenye mashindano ya Boston.